Nafasi ya Mkristo ambao ni pamoja na Yesu Kristo, mkono wa kuume wa Mungu Baba, iko juu sana, iko juu mno kuliko rais wa nchi, kuliko mfalme, kuliko malkia, kuliko kiongozi yoyote yule ambaye unaweza kumwaza, iwe ni katika ulimwengu wa roho, iwe ni katika ulimwengu wa damu na nyama, iwe ni kipindi hichi ama iwe ni katika kipindi kitakachokuja pia. Popote ulipo pale rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Tunaendelea na somo letu linalosema akili uwanja wa mapambano, ama akili uwanja wa vita, na tumekuwa tukiangalia mambo kadhaa. Tulikuwa tunaangalia ni jambo gani lilimsukuma Mtume Paulo akaandika Wakorinto wa pili 10:3-5 na Waefeso 6:12 anapozungumzia kwamba tuna vita na silaha za vita vyetu na kadhalika. Kwa hiyo tulikuwa tumeshaangalia pointi mbili za muhimu kabisa, na kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia kwamba silaha zetu zina uwezo, ni nguvu ya Mungu ndio inayotumika na wala sio nguvu za kibinadamu. Leo tutaongeza kuangalia jambo lingine la muhimu ambalo ni kwamba ngome zenyewe, ngome ambazo zinaangushwa na hii nguvu ya Mungu ni ngome gani hizo, na hizo ngome zinatokana na nini? Kwa hiyo naamini mambo yatakaa vizuri kabisa. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba lengo la vipindi vya Neema na Kweli ni kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki ni kwa muhimu mno. Ukifikiri kuwa wewe ni maskini, utaamini kuwa wewe ni maskini na matokeo utakayopata ni ya maskini. Lakini kama utafikiri kwa kukubaliana na neno kwamba wewe ni tajiri kwa sababu ya Kristo, na hivyo ukaanza kuamini kuwa wewe ni tajiri, hatimaye lazima utakuwa tajiri. Ndivyo mwanadamu alivyoumbwa rafiki. Kila kitu kinafanyika kupitia fikra na moyo, fikra na moyo. Ndio maana nimekuja na hili somo, na huko mbele pia nitakuonyesha namna gani tunaweza kuponya fikra zetu kupitia neno la Kristo na kuweza kupata matokeo ambayo Mungu aliyakusudia. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel. Channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, na kwa mantiki hiyo basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nawe utaunganishwa. Ni toe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nasema asante sana kwa kazi njema unayofanya. Pia nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Shikilia hapo hapo, usiachilie. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Na mwisho, natoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Kumbuka, unapofanya hivyo mambo kadhaa yanatokea. Kitu cha kwanza, unapoamua kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, maana yake ni kwamba unadhihirisha pendo lako kwa Mungu na kwa wanadamu. Hilo ni jambo la kwanza lililo kubwa. Lakini jambo la pili lingine ni kwamba unadhihirisha kwamba umebarikiwa, ndio maana unakuwa baraka. Na kwa kufanya hivyo, maana yake ni kwamba unaingiza baraka ya Bwana iliyoko juu ya maisha yako kazini, na hivyo lazima ilete matokeo. Lakini pia kwa kufanya hivyo unasababisha Mungu atukuzwe kwa sababu ya vile ambavyo maisha yako yanabadilika. Na hiyo inasababisha Mungu akitukuzwa, maana yake ni kwamba unakuwa umemfanyia Bwana ibada. Lakini pia mazao yako ya haki nayo yanaongezeka. Lakini pia unashiriki katika neema ambayo iko juu ya hii huduma ya Neema na Kweli, ama katika utume huu ambao Bwana amenipa kwa ajili ya kuweza kukutana na mahitaji wengine. Lakini mwisho, sio tu kama unashiriki neema iliyoko juu, lakini pia unapata neema utoshelevu katika maeneo yote. Kwa hiyo kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner, basi nakukaribisha uweze kufanya namna hiyo. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee. Kumbuka yote tunayozungumza na kuyachambua tunatoa kwenye kitabu hichi kinachoitwa Ushindi katika Vita vya Kiroho, Ushindi katika Vita vya Kiroho. Na kwa maana hiyo tumekwisha kuangalia mambo kadhaa. Tulikuwa tunaangalia Mtume Paulo alikuwa amekusudia nini Katika kuandika Wakorinto wa pili ile 10:3-5 na Waefeso 6:12. Kwa hiyo tulishaona kitu cha kwanza, tukaona kwamba hakuna maombi ya vita katika Agano Jipya, lakini kuna kitu kinachoitwa vita vya kiroho. Tukaona pia kwamba vita hivi vya kiroho ni vya rohoni na wala sio vya mwilini. Na kipindi kilichopita tukaona nguvu ya silaha zetu ni nguvu ya Mungu na wala sio silaha nguvu za kibinadamu. Sasa leo nataka tusonge mbele zaidi, tuangalie habari ya ngome za uongo, kwa sababu katika Biblia habari njema ule mlango wa Korinto wa pili 10 mstari wa 4 tunaona Paulo akisema hivi: maana silaha tunazozitumia katika vita vyetu si silaha za kidunia, ila ni nguvu ya Mungu yenye kuangusha ngome, yenye kuangusha ngome. Kwa hiyo tunataka tuangalie hizi ngome ni ngome gani. Kwa hiyo anasema hivi 4, Mtume Paulo anapozungumza kuangusha ngome katika Wakorinto wa pili 10:4, haiwezekani akawa anazungumzia kuangusha mapepo, yaani falme, enzi, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Anasema kwa sababu hawa wote tayari Yesu Kristo ameshawashinda, na tena Mungu amewaweka chini ya miguu ya Mkristo kama tulivyoona hapo awali wakati tunaangalia nafasi ya Mkristo katika vita vya kiroho. Sasa nitafafanua kitu. Ngoja nisome hichi alafu nitafafanua ile eneo vizuri. Kumbuka tuliona Mkristo ameketi pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na utawala na kila jina litajwalo lenye cheo, na tena vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake, kwa kuwa yeye ni mwili wa Kristo. Sasa tena tukachambue vitu vichache hapa. Iko hivi, Mtume Paulo anapozungumzia kuangusha ngome, tunafahamu hawezi akawa anazungumzia mapepo. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza kama hiyo hoja nilikuonyesha, lakini nitagonga vitu viwili kwa wakati mmoja. Tena Wakorinto wa pili mara moja, Wakorinto wa pili mlango wa 10 alafu mstari ule wa 4 na wa 5, kwa sababu alafu nitakuonyesha kitu hapa. Mstari wa 4 na wa 5 nikisoma kwenye Biblia ya Habari Njema, inasema hivi, Biblia ya tafsiri ya Habari Njema anasema hivi, haleluya. Anasema hivi: maana silaha tunazozitumia katika vita vyetu si silaha za kidunia, ila ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome zote. Tunaharibu hoja zote za uongo na kubomoa kila kizuizi cha majivuno. Sasa kwenye Biblia ya neno, tafsiri ya neno inasema hivi, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Kwa hiyo ina maana ngome zinazozungumziwa ni mawazo. Sasa kama nilivyokueleza, kwa hiyo Mtume Paulo haiwezekani akawa alikuwa anazungumzia, anapozungumzia kuangusha ngome, ikawa anazungumzia kuangusha kwa maana ya falme, enzi, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho kama inavyoainishwa katika Waefeso 6:12. Kwa nini? Kwa sababu haya madudu, Ibilisi na washirika wake wote wako chini ya miguu ya Mkristo, na nitakupa uthibitisho sasa hivi. Kwa hiyo kwa mfano, twende tukasome Waefeso mlango wa pili. Waefeso mlango wa pili na mstari ule wa 6. Waefeso mlango, actually nianze mstari wa 5 mpaka wa 6. Waefeso mlango wa pili mstari wa 5 hadi wa 6. Waefeso mlango wa pili mstari wa 5 hadi wa 6. Anasema hivi. Anasema, labda nianze wa 4 kabisa. Anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Anasema kwa hiyo alivyotuokoa, anasema akatufufua pamoja naye, maana yake tumefufuliwa pamoja na Kristo, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema tumefufuliwa pamoja na Kristo, tumeketishwa pamoja na Kristo. Tumefufuliwa pamoja na Kristo, tumeketishwa pamoja na Kristo. Kwa lugha nyingine anasema kitendo cha kuokoka maana yake ni kwamba tumefufuliwa pamoja na Kristo, tukaketishwa pamoja na Kristo. Na hili neno kufufuliwa ukisoma, sina muda wa kueleza leo, lakini ukienda kwa mfano kwenye Matendo ya Mitume 13, kufufuka pamoja na Kristo ni lugha nyingine ya kusema kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuokoka basi maana yake ni kuzaliwa mara ya pili na kisha kuketishwa pamoja na Kristo. Sasa tunafahamu katika Ufunuo 12 Kristo alipozaliwa moja kwa moja alienda akaketishwa kwenye mkono wa kuume kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo tumeketishwa pamoja na Kristo. Wapi? Twende Wakolosai 3:1. Wakolosai 3:1. Wakolosai 3:1 anasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo maana yake nini rafiki? Maana yake ni kwamba mimi na wewe tumeketi pamoja na Kristo. Wapi? Mkono wa kuume wa Mungu. Tumeketi mkono wa kuume wa Mungu.
Tumeketi kwenye nafasi ya mamlaka. Tumeketi kwenye nafasi ya mamlaka, mamlaka ambayo inatenda kazi mbinguni, duniani na kuzimu. Hiyo ndo nafasi yetu, ndipo tulipoketi rafiki. Kwa hiyo tulipozaliwa mara ya pili, kama ambavyo tunasoma kwenye Ufunuo 12, yule mtoto alipozaliwa ambayo ilikuwa inazungumzia kuzaliwa kwa Kristo, akanyakuliwa moja kwa moja mpaka mbinguni, akawa kwenye kiti cha enzi. Ina maana sisi tulipozaliwa mara ya pili, maana tuliketishwa moja kwa moja tukapelekwa tukaketishwa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa anasema, nirudie tena mstari wa kwanza, Kolosai 3:1. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Ameketi mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Okay. Sasa twende kwenye Waefeso tena mlango wa kwanza. Kwa hiyo tumefufuliwa pamoja na Kristo, tumeketishwa pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu. Mkono wa kuume wa Mungu. Kwa lugha nyingine kwenye kiti cha enzi. Sasa Waefeso mlango wa kwanza mstari ule wa Paulo anafanya maombi kwa ajili ya kanisa la Waefeso. Anaomba macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Anzia mstari wa 18 anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua kutoka katika wafu. Kwa sasa anazungumzia wakati Kristo anafufuliwa kutoka katika wafu. Kumbuka Waefeso 2:6 tumeona Kristo alipofufuliwa tulifufuliwa pamoja naye, na Kristo alipoketishwa tukaketishwa pamoja naye. Na tuko sawa? Kwa hiyo anasema hivi, aliotenda katika Kristo alipomfufua kutoka katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maana yake Kristo alipofufuliwa na sisi tulifufuliwa pamoja naye. Kristo alipowekwa mkono wa kuume wa Mungu katika ulimwengu wa roho, na sisi tuliwekwa pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu tuko ndani ya Kristo. Sasa anaelezea hiyo nafasi ambayo tupo, ambayo ni mkono wa kuume wa Mungu. Anasema juu sana. Sikia hilo rafiki, juu sana, juu sana, juu sana kuliko nini? Ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Alafu 22 anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, nani? Kristo, akamweka awe nini? Kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo hilo kanisa ndilo mwili wake. Kwa hiyo kama vitu vyote vimetiwa chini ya miguu ya Kristo, na yeye ni kichwa, na kanisa ambaye mimi na wewe ni mwili, na vitu vimewekwa chini ya miguu yake, maana yake kwamba vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya kanisa. Kwa lugha nyingine, vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yako wewe unanisikiliza rafiki. Kwa hiyo anasema falme, anasema kuliko ufalme, mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo lenye cheo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Kwa hiyo maana yake ni rafiki? Maana yake ni kwamba Ibilisi na washirika wake wote wamewekwa chini ya miguu yako. Kwa nini? Kwa sababu sio tu kwamba wewe ni mwili wa Kristo, lakini pia umeketishwa na Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba juu sana kuliko falme, mamlaka, enzi, usultani, nguvu na kila jina litajwalo lenye cheo. Sasa tuende taratibu. Akisema juu sana maana yake nini? Akisema juu sana, yes, namna ya kwanza unaweza ukaitafsiri kwa maana ya umbali, kwa maana ya kwamba juu sana, kwamba uko juu mno na shetani uko chini mno. Hiyo ni namna ya kwanza kutafsiri. Lakini namna nyingine ya pili ya kutafsiri ni maana ya kwamba unafananisha cheo. Ni kama vile ungefananisha cheo cha mjumbe wa nyumba kumi na cheo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaweza ukaona jinsi ambavyo mamlaka ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko juu sana kuliko mamlaka alionao mjumbe wa nyumba kumi. Kwa hiyo anavyosema kwamba tuko juu sana, tumeketi pamoja na Kristo, maana ni kwamba mamlaka tulionayo moja na nafasi tulionayo mbili iko juu sana kuliko Ibilisi na washirika wake wote, kuliko ufalme, kuliko mamlaka, kuliko enzi, kuliko usultani, kuliko nguvu, kuliko kila kitu chenye jina ambacho kina cheo. Ndio maana kwa mfano Mkristo aliyezaliwa mara ya pili leo hii, nafasi yake na mamlaka yake iko juu kuliko hata rais wa nchi yoyote yule ambaye hajazaliwa mara ya pili.
Kwa sababu ndicho anachokizungumza hapa. Angalia anavyozungumza, anasema mstari wa 21 ama naweza 20, anasema aliotenda katika Kristo alipomfufua kutoka katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Kwa hiyo anasema nafasi ya Mkristo ambao ni pamoja na Yesu Kristo, mkono wa kuume wa Mungu Baba, iko juu sana. Iko juu mno kuliko rais wa nchi, kuliko mfalme, kuliko malkia, kuliko kiongozi yoyote yule ambaye unaweza kumwaza. Iwe ni katika ulimwengu wa roho, iwe ni katika ulimwengu wa damu na nyama, iwe ni kipindi hichi ama iwe ni katika kipindi kitakachokuja pia, kwamba iko juu sana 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 sana. Sijui kama unanielewa rafiki, ndio nafasi yako ilipo. Sasa kumbuka kwenye Waefeso 6:12 alitaja akasema falme, nilikuwa nakusomea hapa, ngoja nikukumbushe tena. Kwenye Waefeso 6:12 anasema hivi: falme, enzi, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, hawa wote wako chini ya miguu ya Mkristo. Kwa hiyo sasa swali linakuja, kama wako chini ya miguu yako, hiyo dhana ya kuwaangusha inatoka wapi? Unawaangusha kutoka wapi? Kwa sababu lengo la kuwaangusha ni kuwaangusha ili watoke juu yako waje chini yako. Lakini Biblia tayari inaonyesha kwamba wewe uko juu sana kuliko wao. Tuko sawa? Lakini sio hivyo tu, inaonyesha pia kwamba wamewekwa chini ya miguu yako, ambalo jambo hili rafiki nitalirudia, lakini jambo hili linakubaliana kabisa na kile ambacho amekisema Bwana Yesu katika Luka 10, Luka 10 na mstari wa 19. Luka 10:19. Sasa najua kwa Biblia yako ya Kiswahili ya SUV anasema tazama nimewapa nini amri ya kukanyaga nyoka. Neno sio amri, neno sahihi hapo ni mamlaka, kwa sababu kwa lugha ya Kiyunani Kigiriki ni exousia. Kwa hiyo ungeweza kusema hivi, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu ngapi rafiki? Na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema nimewapa mamlaka. Hii mamlaka inasababisha nguvu zote za ibilisi ziwe chini ya miguu yako. Ndio mamlaka uliopewa. Nguvu zote za ibilisi ziko chini ya miguu yako, ambayo inakubaliana kabisa na alichosema Mtume Paulo kwenye Waefeso mlango wa kwanza. Inakubaliana kabisa na alichosema Mtume Paulo katika Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza, kwamba ibilisi na washirika wake wako chini ya miguu yako. Hiyo ndio nafasi yao. Ndio maana pale bustani ya Eden aliambiwa kwamba ataenda kwa mavumbi. Nyoka aliambiwa atatembea kwa mavumbi, kwa tumbo atakwenda na atakula mavumbi, kwa sababu nafasi ya ibilisi na washirika wake ni chini ya miguu yako. Ndio maana tukiwa tunakemea pepo, kabla pepo hajamtoka mara nyingi utaona mtu amedondoka chini, kukuonyesha kwamba nini? Ndio nafasi yake. Kwa hiyo mtu anapodondoka chini, maana yake ni kwamba huyo pepo ameshindwa, lazima atoke. Ndio wakati tunahudumia mtu mwenye pepo anajitahidi, hataki kudondoka. Kwa nini? Kwa sababu anajua akidondoka akafika chini, maana yake ni tayari amekaa chini ya mamlaka ya huyu Mkristo, kwa sababu ndo nafasi yake anatakiwa kuwa. Kwa hiyo naye anajaribu kufanya kiburi kidogo kuzuia asiende chini. Sasa sikiliza hili. Sikiliza hili rafiki. Nafasi yetu ni juu, juu ya falme, mamlaka, nguvu, uweza, majeshi ya pepo wabaya katika hao wote wako chini ya miguu yako rafiki. Sasa unasema lakini Danieli alifanya maombi kwa muda wa siku 21 kwa Danieli 10 kufungua anga mpaka Gabriel alipokuja kumletea. Sasa angalia, swali ni hili. Wakati Gabrieli anaomba, Gabrieli alikuwa wapi? Tunafahamu wakati Gabrieli anaomba, Danieli, sorry. Wakati Danieli anaomba, Danieli alikuwa wapi? Wakati Danieli anaomba, Danieli alikuwa duniani. Roho yake, nafsi yake na mwili wake. Wewe ukiwa unaomba uko wapi? Tumeona Waefeso 2:6, Wakolosai 3:1 inasema wewe uko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo roho yako sasa hivi imeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Pamoja na kwamba mwili wako uko hapa duniani, lakini roho yako imeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo wewe hauombi kutokea duniani kwenda mbinguni. Wewe unaomba ukitokea mbinguni kuja duniani.
Kwa lugha nyingine uko mkono wa kuume. Kwa hiyo huhitaji kufungua anga. Danieli alikuwa inabidi kuna anga limetanda kwa sababu Danieli alikuwa duniani, nafsi yake, roho yake na mwili wake. Wewe sio hivyo, uko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa huna anga la kufungua, tayari uko mbinguni. Kwa hiyo huwezi ukatumia utaratibu aliotumia Daniel ambaye alikuwa hajazaliwa mara ya pili, ambaye alikuwa sio Mkristo, alikuwa ni Myahudi. Alafu wewe ambaye leo hii ni Mkristo, ambaye umezaliwa mara ya pili, ambaye umefufuliwa pamoja na Kristo, ambaye umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba juu sana kuliko enzi, falme, mamlaka, usultani, nguvu na kila jina litajalo, hauwezi ukaanza kufungua anga tena. Na wala hauwezi ukaanza kuhangaika kumwangusha ibilisi na falme na enzi na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo katika ulimwengu wa roho, kuwaweka chini ya miguu yako, kwa sababu tayari wako chini ya miguu yako. Hiyo ndo nafasi yako rafiki. Hiyo ndo nafasi yako rafiki. You see? Ni kama vile ukute sasa rais wa nchi anapanga namna gani ya kumpindua mjumbe wa nyumba kumi. Hahitaji kupanga namna ya kumpindua mjumbe wa nyumba kumi. Anachofanya ni anamfukuza. Anatangaza tu, wewe nimekufukuza kazi kuanzia leo, wewe nini mtendaji wa kata, ondoka, sikutaki tena, muondoeni huyu hapa. Anaondolewa. Na hiyo ndio nafasi yetu sisi. Lakini mjumbe wa nyumba kumi akiwa anatamani kiti cha rais, maana yake atakuwa anafikiria habari ya namna ya kumwangusha, ndio inaitwa kupindua. Na sisi hatuko kwenye hiyo. Ibilisi hayuko juu yetu, yuko chini yetu. Falme, enzi, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho wako chini ya miguu yetu, kwa sababu sisi tuko juu yao. Kwa sababu ndio nafasi tuliyowekwa. Nafasi alionao Yesu Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba ndio nafasi tulionao sisi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nafasi alionayo Yesu Kristo dhidi ya ibilisi na washirika wake ndio nafasi tulionayo sisi. Kwa hiyo Mtume Paulo anapozungumzia habari ya kuangusha ngome kama nilivyokueleza, haiwezekani akawa anazungumzia habari ya kuangusha mapepo, yaani falme, enzi, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kama nilivyokueleza. Kwa nini? Kwa sababu hawa wote tayari Yesu Kristo amewashinda, na tena Mungu amewaweka chini ya miguu ya Mkristo kama tulivyoona, kama ambavyo nimekuwa nikikuelezea. Kwa hiyo ni muhimu ukalelewa hili rafiki. Muhimu sana. Otherwise utapotoshwa. Sasa ukilijua hili, najua nimeona watu wengi sana wanapata matatizo, especially wakiwa wanasafiri, wanapata ajali, wanaumia, na ni Wakristo. Ni kwa sababu wanaamini kwamba ibilisi anaweza akawekea mtego barabarani. Nakumbuka wakati mimi naanza kujifunza haya mambo, nikamsikiliza Bishop David Oyedepo, kwa wale wanamjua, wa Faith Tabernacle ama wa Winners Chapel. Wakati namsikiliza, actually nilikuwa nasoma kitabu chake na baadaye nikaja nikamsikiliza video yake. Anasema siku moja alikuwa amekwenda kwenye seminar, kama sikosei nadhani either Kano ama Lagos. Akiwa ukumbini akatangaza akasema, hebu nataka aliye mchawi, mchawi aliyebobea, wachawi waliobobea wasimame. Alafu wakasimama kwenye ukumbi, wakasimama watu kadhaa. Akasema no, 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 sijazungumzia watu wanaowangawanga wanaojaribu, nataka mchawi aliyebobea ambaye anajua ni gwiji la kuloga, gwiji la kufanya ushirikina na uchawi. Baadaye wakasimama watu kadhaa, sio wengi, idadi ikapungua. Alafu akamnyoshea kidole mmoja akamwambia, wewe njoo hapa. Na walikuwa wamekuja kuharibu mkutano wake. Akamwambia, wewe njoo hapa. Akasema, hebu tuambie, Mkristo wa aina yangu mimi, yani aina ya Oyedepo, ambaye anaamini ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ameketi pamoja na Kristo juu sana kuliko enzi, falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Akasema Mkristo wa aina yangu mimi akiwa anakuja barabarani, labda yuko kwenye chombo cha usafiri, na ninyi mmeweka mitego yenu, huwa mnafanya nini? Anasema huyu mchawi akaanza kueleza, anasema tukiona wanamneo kwanza kwenye hilo gari alilopo linakuwa limejaa nuru. Kwa hiyo tunajua huyu anayekuja yuko juu yetu, ana mamlaka kuliko sisi, ana uwezo kuliko sisi. Kwa hiyo tunachofanya inabidi tuondoe mitego yetu barabarani isije ikaharibiwe na uwepo ambao anaubeba. Kwa hiyo tunaondoa ile mitego, tunajificha mpaka apite. Akauliza, vipi kuhusu Mkristo ambaye sio wa aina yangu, kwa maana ambaye hajitambui, ambaye bado anaamini kwenye kuangusha, kungome, enzi, kupigana na mapepo katika ulimwengu wa roho na kuwateremsha? Anasema hao hawana shida kwa sababu hawana maarifa, hawajui wao ni nani. Kwa hiyo mitego tunaiacha vile vile, na kwa maana ajali inatokea, na mara nyingi huwa tunawaua. Sasa Hosea 4:6 anasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ndio maana nakuletea haya maarifa rafiki, ili uweze kujua kwamba nafasi yako wewe ni juu sana. Kwa hiyo Mtume Paulo anapozungumzia kuangusha ngome, hazungumzii kuangusha mapepo. Kwa nini? Kwa sababu hayo mapepo yote, Ibilisi na mapepo yake yote wako chini ya miguu yako. Wewe umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba pamoja na Kristo juu sana, juu sana, juu sana. Mamlaka yako ni juu sana, nafasi yako ni juu sana kuliko ya Ibilisi na washirika wake wote. Kwa hiyo huhitaji kuangusha kitu ambacho kiko chini ya miguu yako. Huhitaji kuangusha kitu ambacho hakiko juu, ambacho kiko chini ya miguu yako. Kwa hiyo swala nini? Ni wewe kuamini kwenye moyo wako na kuanza kutembea kama mshindi. Sasa ili uweze kufanya namna hiyo, kumbuka unatakiwa uwe umezaliwa mara ya pili, ili haya ninayozungumza yaweze kuwa kweli kwako. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo kama hujazaliwa mara ya pili. Sema, Mungu wa mbinguni, naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu zote, kisha ukamfufua kutoka katika wafu ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa, karibu katika familia ya Mungu. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.
Usikubali kushindwa vita vya kiroho. Kitabu hiki ni Ushindi Katika Vita vya Kiroho kutoka kwa Mwalimu Huruma Gadi, anapoelezea namna ya kumshinda adui. Kila mwanadamu hapa duniani yupo katika vita, haijalishi unajua au haujui. Na Wakristo, vita hivi vya kiroho ni vita vya imani. Jipatie kitabu chako Ushindi Katika Vita vya Kiroho ili uweze kujua zaidi ni namna gani utamshinda adui.